Wanahabari, nimeangalia pia katika muktadha mzima wa miundombinu ya barabara. Tumefanya jambo moja kubwa ambalo linahusu miundombinu ya usafiri wa umma mijini. Naomba kufanya marejeo kwa ufupi sana kuhusu sekta ya usafiri wa umma mijini. Sekta hii ilianza kupewa kipaumbele hata kabla ya uhuru wetu, ambapo mwaka 1949 serikali ya mkoloni iliunda kampuni ya Dar es Salaam Motor Transport, DMT. Kwa waliokuwepo nadhani, sio kama humu ndani wapo wanaikumbuka. Mpo 49. Kwa hiyo kwa ajili ya kutoa usafiri wa umma katika mkoa wa Dar es Salaam. Huduma hii iliendelea hivyo hata baada ya uhuru wetu mwaka 1961 chini ya serikali yetu. Mwaka 67 hadi 1970 serikali ilipanua zaidi wigo kwa kuweka kipaumbele na mpango kabambe kwa ajili ya kuboresha usafiri wa umma kwenye miji yetu yote nchini, ambapo awamu hii kampuni ya DMT iligawanywa na kuunda kampuni mbili za umma. Kwanza ni shirika la usafiri Dar es Salaam UDA kwa ajili ya usafiri wa umma mkoani Dar es Salaam, lakini pili ni kampuni ya mabasi ya taifa Kamata kwa ajili ya kutoa huduma za usafiri wa umma kutoka na kuingia mkoani Dar es Salaam kwenda na kurudi mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo UDA ilikuwa Dar es Salaam, Kamata ni Dar es Salaam, mikoani, mikoani Dar es Salaam. Hata hivyo, kama mtakumbuka, kufuatia ongezeko la kasi ya uhitaji wa huduma ya usafiri wa umma mijini, hususan katika mkoa wa Dar es Salaam, hata baada ya kuishirikisha sekta binafsi katika kipindi cha miaka ya mwaka 1983 ndio tukafungulia sasa huu usafiri wa mijini wa private, lakini bado kukawa na uhitaji wa usafiri wa umma katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mwaka 2007 serikali ilianzisha wakala wa mabasi yaendayo haraka DART. Na mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika mkoa wa Dar es Salaam, na hili ni kubwa sana kwa mkoa wa Dar es Salaam, ni ujenzi wa barabara maalumu kwa ajili ya usafiri wa mabasi yaendayo haraka kutoka kilomita 0 kipindi tunapata uhuru, leo tuna kilomita 20.9. Amini mwaka 2016 tuna kilomita 20.9 na ujenzi wa kilomita 23.6 unaendelea ukiwa katika ufanisi wa asilimia 38.4, ambapo barabara hizi tunaamini zitakamilika mwezi Machi 2020. Lakini ujenzi wa barabara nyingine za mradi zenye urefu wa kilomita 109.7 uko kwenye hatua mbalimbali, na ifikapo mwaka 2025 zitakuwa zimekamilika kama ilani ya uchaguzi ya CCM inavyoelekeza. Kwa wana Dar es Salaam, kuanzishwa kwa DART kuna maana kubwa nyingine kwamba tumepunguza muda wa safari. Takwimu zetu zinaonyesha kutoka masaa 3 kabla kuanzishwa kwa DART hadi wastani wa dakika 45 kwa safari moja, hivyo wananchi kuwezeshwa kuwahi katika shughuli zao za kijamii na kiuchumi zilizoongeza tija kwenye pato la taifa. Nafahamu bado tuna changamoto katika uendeshaji wa usafiri wa umma Dar es Salaam, ikiwemo mrundikano wa abiria katika mabasi yetu. Lakini hivi karibuni tumefanya utafiti, tumeona kwamba kuna ongezeko la watumiaji wa usafiri wa umma Dar es Salaam kutoka abiria 76,000 kwa siku wakati mradi unaanzishwa Mei 2016 hadi abiria 200,000 kwa siku mwaka 2018. Na tukiangalia takwimu za usafiri wa haraka mwendokasi mijini, Tanzania inafanya vizuri idadi ya abiria ukilinganisha na Afrika Kusini, ukilinganisha na Nigeria, Dr. Muhede yuko hapa, pamoja na Egypt. Yaani Dar es Salaam mwendokasi ndiyo ina idadi kubwa ya wasafiri wa umma kwa siku. Lakini kwa hiyo nitazungumza jingine kuhusu usafiri wa umma sambamba na kuongeza idadi ya abiria, Lakini pia tumechochea matumizi ya teknolojia ya kisasa kwenye maendeleo ya usafiri wa umma, na mradi pia umetoa fursa kwa wataalamu wetu wa ndani kusanifu na kujenga mfumo wa kielektroniki wa usimamizi na ukusanyaji nauli unaomilikiwa na serikali, na kwamba mfumo huu utafunganishwa na mfumo wa kuongozea magari ikiwa ni masehemu ya maboresho endelevu ya DART. Lakini pia tunaona fedha zinazoelekezwa au wekeza kwenye usafiri wa umma Dar es Salaam 2008 2009 ilikuwa ni takriban milioni 127.57 ambazo zilikusanywa, lakini sasa alafu zikashuka 2019 20 zikafika bilioni 4.2. Mnaona ongezeko kwa siku yale makusanyo kwa mwaka thamani milioni 127 imeenda bilioni 4.29, lakini yalishuka hadi bilioni 3.3. Kuanzia Agasti 2021 mapato yameongezeka kutoka fedha hizi za milioni 127, sasa hivi tunazungumzia takribani bilioni 127, tunazungumzia ongezeko la bilioni 11.2 kutoka zile za 3.3 mwaka 2021. Lakini wanahabari mtakubaliana na mimi, hususan wana Dar es Salaam, mradi wetu wa usafiri wa umma jijini Dar es Salaam wa mwendokasi umechangia ujenzi wa taswira nzuri ya Tanzania katika duru za kimataifa, ambapo mradi ulitambuliwa na kupata tuzo mbalimbali, lakini tumekuwa tukipokea viongozi mbalimbali kutoka nchi za Afrika kuja kuangalia utendaji kazi katika mradi wetu wa usafiri wa haraka au mwendokasi. Na kwenye hili changamoto ambazo tumeziona ni kukosekana kwa mfumo thabiti wa kitaasisi wenye mamlaka ya kisheria ya kupanga, kusimamia, kuendesha, kuratibu, kutekeleza na kufuatilia usafiri wa umma. Lakini pia tumeona kuna fursa ya uwepo wa ongezeko kubwa la watumizi wa huduma bora za usafiri wa umma kwa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tumeangalia pia kuna uhitaji Dodoma 80%, Dar es Salaam uhitaji ni 84%, Dodoma uhitaji wa usafiri wa umma ni 80%, Mwanza 90% wanahitaji usafiri wa umma, Arusha 70%, Tanga 87% na Mbeya 70%. Kwa hiyo sisi mwelekeo wetu, na nafurahi sana Dr. Mhede yuko hapa, mtendaji mkuu wa DART, tumeangalia mbali. Tunataka DART isibaki tu Dar es Salaam. Tuwe na usafiri wa mwendokasi Dodoma, Arusha, Mwanza, Tanga na Mbeya. Angalau tuanze katika haya majiji. Kwa hiyo tunataraji kutunga sheria mahususi ya kuboresha usafiri wa umma badala ya kuitwa DART. Sisi tunafikiria kuanzisha wakala wa usafiri wa umma Tanzania. Kwa hiyo sio tu DART, itakuwa National Rapid Transport Agency. Nadhani sijui kama Dr. Mhede tumeiweka hivyo, nadhani ndio tumeiweka. Zamaraji ananiambia muda unaenda. Kwa hiyo mimi TAMISEMI ndio kila kitu, tunafanya kila kitu. Hapa sijazungumzia sekta ya kilimo, sijazungumzia sekta ya mifugo kwa sababu mawaziri wapo, lakini nimechagua tu haya maeneo matano ambayo tunahusika moja kwa moja kuyatekeleza. Tunashukuru sasa hivi suala la kusimamia shughuli za maji zimepelekwa wizara moja kwa moja ya kisekta, ikiwemo pia suala la ardhi lipo katika wizara ya ardhi. Kwa hiyo nadhani nimalize tu kwenye usafiri wa umma kusema sisi vision yetu ni kuwa na wakala wa usafiri wa umma nchini, sio tu Dar es Salaam, na of course, lakini hata Dar es Salaam pia tunahitaji kuongeza magari, na tumeona magari Dar es Salaam yanayohitajika mpaka 2025 ni mabasi 3650. Sasa hivi tuna mabasi 305. Kwa mtaona uhitaji kutoka 305 ya sasa hivi hadi mabasi 3650. Uwezeshaji wananchi kiuchumi, labda niseme tu kwa haraka haraka changamoto. Baadhi ya vikundi kushindwa kurejesha mikopo kwa wakati, lakini pia tena hili naomba niseme wanawake wanarejesha kwa 80%, ila vijana wamekuwa wazito, tunawapa mikopo lakini hawarejeshi. Lakini pia kuna uhitaji Hii sisi tumeona ni changamoto kwamba mikopo lazima muwe kikundi cha watu watano. Tulitoka watu 10 tumeshusha mpaka watu watano, lakini sisi tunaona kwamba tupunguze tena idadi ya vikundi kutoka watu watano hadi watu watatu, kwa sababu watu watano ni ngumu pia kuanza kufuatiliana. Lakini kwa upande wa watu wenye ulemavu tutafanya kwa mtu mmoja mmoja.